Tumefikiwa. Ile barabara imetupea headache miaka yote. Mwenyewe amefika hapa na amelaunch barabara, na nafikiri President ulisahau kusema inaisha Mei ili tukuje hapa Afraha kwenye unatujengea tufanye ile Mashujaa Day 2027. Sisi kama Nakuru, all we can say, Your Excellency, is thank you very much. Ile stadium ya Afraha ametuongezea pesa, sasa itakuwa international stadium. Ile barabara ya Rironi Mau Summit ndio hiyo imeanza. Affordable housing kila kona ya hii county, kuanzia hapa Bondeni na Pipeline na Soilo na Gilgil na Naivasha na Bahati na kila kona ya this county zimejengwa. Modern markets pia ziko hapa, Mheshimiwa William Ruto ametujengea. Sawa sawa. Si mnajua tuna market pale Bondeni, tuna ingine kule Mzee Wanyama, ziko kila kona ya hii county. Kazi iendelee isiendelee? Si kazi inafanyiwa? Lakini sasa nyinyi watu wa Nakuru leo, acha tuongee kidogo. Sasa kuna mjamaa mmoja amezoea kuzunguka hapa akidanganya watu ati akona kura milioni 8 kwa mfuko ametubebea. Nyinyi mmebebewa kura, lakini uzuri si jana tuliziona. Jana kulikuwa na election huko mbele, huko Central, huko kwenye amezoea kutudanganya ni ngome yake. Alienda akaoshwa na William Ruto huko. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, si afadhali tushikilie Ruto? Huyo mtu nasikia alikuwa anaamuka asubuhi, anaingia manyumba za watu, anaosha vyombo, anapika breakfast, anawafulia nguo, anakamua ng'ombe na anasema kura anapata. But by the end of it watu walisema tunataka viongozi wako na vision kama William Ruto. Na ndio maana mimi nasema kila siku tushikilie William Ruto. Amefanya in 3 years what has not been done in Kenya in 60 years. Na tukimpatia ingine 7, je, si hii Kenya itakuwa first world? Sisi Nakuru tukae kwa serikali, tuendelee kufanyiwa maendeleo na William Ruto president, na sisi tukwame pale, si ndio hiyo? Harambee! Hatujasikia vizuri. Nataka William Ruto president akiwa hapa leo ajue Nakuru ni ngome yake. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kuna watu wa magazeti na kama wako hapa wanisikie vizuri. Niliona last week wakiweka ati Nakuru County iko upande wa opposition. Nyinyi mnajua Nakuru County? Sisi tuko wapi? Kwa serikali, si ndio? Kwa hivyo muende mrevise hizo vitu, lakini jana waliona kivumbi, najua hawatawahi cheza hivyo. Hii barabara inatuletea ma jobs kwa ma youth, si ndio hiyo? Kama vile affordable housing na markets zinatupea kazi, si ndio hiyo? Kwa hivyo tuendelee kushikilia the president. Pia anatujengea pale kwa hospitali, ametuongezea ile trauma center for 300 million na kazi inaendelea kufanyika. Wacha nimalizie hapa niseme leo si yangu, lakini nimefurahi sana vile mmetokea kukuja kuonyesha Mheshimiwa William Ruto ile love iko Nakuru for William Ruto. Harambee! Harambee! Asante.
Niko na mwenye mji. Nilikuwa Nakuru karibu mwezi moja iliyopita, na nilikuja hapa nimepangana na viongozi wenu hapa Nakuru. Tumejua ya kwamba watu wengi bado hawana mastima kwao. Kwa hivyo tunaongeza pesa ya serikali bilioni 2 ya kuunganisha wananchi 20,000 kwa huduma ya stima in the next by June next year. Alafu tutapanga vile dunia itasonga mbele. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Jambo la tatu, Mimi niliwaeleza, nilisimama mahali nimesimama leo miaka 3 iliyopita, nilisimama hapa nikiomba kura zenu, na niliwaambia tutakuwa na housing fund, housing fund ambayo itatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana. Hiyo housing fund leo mimi natangaza nikiwa Nakuru, Nakuru County tunajenga nyumba 22,000. Nakuru County tunajenga masoko 25 mpya Nakuru County. Hii Nakuru County tunajenga hostels kwa university, kwa TVET, kwa KMTC ya watoto 8,000 Nakuru County. Tumetoa kwa hiyo housing fund shilingi bilioni 40 ya Nakuru County. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nyinyi mumeona affordable housing Nakuru. Nyinyi mumeona markets zinajengwa Nakuru. Nyinyi mumeona hostels zinajengwa Nakuru. Kwa sababu nilisimama hapa na nikawaambia tutakuwa na mpango, deliberate plan ya kutengeneza ajira ya vijana. And today mimi nasimama kutangaza ya kwamba vijana zaidi ya 600,000 wanaendelea kufanya kazi kwa program ambayo inasimamiwa na Housing Fund ya mambo ya masoko, ya mambo ya affordable housing na mambo ya hostels. Nakuru hoye! Nakuru tuko pamoja. Mimi nasimama hapa pia niliwaambia ya kwamba tutakomesha ile wananchi wanaenda kuuza mali yao, ati mtu anaenda kuuza ng'ombe, mwingine anaenda kuuza shamba, ati kulipa gharama ya hospitali. Mimi niliwaeleza tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia kila mwananchi wa Kenya. Afya isiwe ati ni starehe ya matajiri, watu wako na kazi na wale wako na uwezo. Tumebadilisha sasa, tumesema afya ni haki ya kila Mkenya. Ile bima ya afya ya zamani ya NHIF ilikuwa ni lazima ukuwe na kazi, ilikuwa ni lazima ukuwe na uwezo, ilikuwa ni lazima uwe na pesa. Lakini sasa tumesema kila mwananchi, wewe ujiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, utaenda hospitali, utatibiwa na gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango ya SHA. Nakuru hoye! Tuko pamoja my friends, tuko pamoja. Hiyo kazi ndio mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru kwa heshima. Hiyo kazi nataka tuendelee, tumalize hiyo kazi, tufanye kazi, tubadilishe taifa letu la Kenya. Kenya hii mimi nawaambia, Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa ya chuki, haiwezi kubadilishwa na ukabila, haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na propaganda. Kenya hii itabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge soko, tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, tusuluhishe kilimo, Kenya iweze kusonga mbele. Nakuru hoye!